Kuanzia leo, wale wenye magari, wamiliki wa magari waweke utaratibu wa madereva kwa pande zote mbili. We kama unajua una magari yako ni tashrifu huko Tanzania na ni tashrifu huko upande wa Kenya, lete madereva wako upande wa Kenya na lete madereva wako upande wa Tanzania. Gari litakuja upande wa Tanzania, dereva anayetoka Kenya atatembea kwa mguu kuja kulichukua gari hapa. Na upande wa Kenya gari litakuja upande wa Tanzania, dereva wa kule atakuja kulichukua hapa, ataendelea na safari. Kwa hiyo dhana ya kupimana hatuwezi kuiruhusu katika mkoa wetu, katika nchi yetu. Ni moja ya mpaka ambao tunaweza kufanya biashara. Kwa hiyo nielekeze mkuu wa wilaya, kwa biashara za nafaka tumetembelea lile eneo pale, kuna malori yamepaki pale. Mlitenge lile eneo tuanze biashara za nafaka. Mtu unatoka Kenya unataka mahindi, njoo pale utanunua yale mahindi. Wewe ni Mtanzania unataka kuja kuuza mahindi Kenya, yalete pale, utakutana na Mkenya anataka kununua yale mahindi. Kwa hiyo tunataka shughuli za uchumi ziendelee, lakini bila kuathiri Watanzania. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, tuzingatie maelekezo haya, tuzingatie utaratibu huu ili kila mmoja wetu tuweze kuilinda nchi yetu. Tukiruhusu watu wetu waendelee kupimwa, huenda kesho na kesho kutwa watasema Tanzania 50% wana ugonjwa wa corona, wakati wa Tanzania hatuna corona. Na hivyo tunaweza kuhatarisha shughuli za uchumi, tunaweza kuhatarisha wageni kuja kuwekeza katika taifa letu, tunaweza kuhatarisha shughuli za utalii, na hivyo tunaweza kuhatarisha maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo tusiruhusu, tusikubali matatizo ya leo yaje yaharibu uchumi wetu kama taifa letu. Kwa hiyo lazima tuweke mipaka, lazima tuimarishe ulinzi wa mipaka yetu, lazima tuimarishe ulinzi wa wananchi wetu, na lazima tuwatetee wananchi wetu ili wasiendelee kupata shida kama wanayopata.